Bao 6 dhidi ya Mashujaa. Ulikuwa ni mchezo namna gani haswa? Sajili mpya zinaonekana siku hii ya leo zikiimbwa sana.
Depo amefunga eh? Amefunga. Kwa hiyo naona kabisa ni timu ambayo imefanya sajili ambazo zenye mahitaji ya timu. Yaani tunapozungumzia mahitaji ya timu, ina maana unazungumzia mchezaji mmoja mmoja ambaye kwamba anajua uchungu wa timu. Kwangu mimi ni credit moja kwa moja na appreciate kwa uongozi na technical bench mzima pamoja na uongozi wetu ikihusishwa na Engineer Hersi.
Ndio.
Huyu mwamba pale Yanga mpaka tumjengee sanamu ndo ataondoka. Kama hatujajenga sanamu la Engineer Hersi, huyu hawezi kuondoka hata miaka 50 ijayo. Yeah.
Inatamba.
Yaani huyu Engineer Hersi ukiona ameondoka Yanga, basi kuna sanamu lake pale ndani ya miaka 50 ndio tunamjengea sanamu, tunamwambia bwana yeye, sio unaondoka, ila unakaimu nafasi fulani kuendelea kuwa kochi hao watu viongozi ambao wapo. Kwa hiyo ndio tutachagua kwamba tunamtaka Depo aendelee kubaki, tunamtaka Pacome aendelee kubaki, hivyo yani ndio kitu ambacho tunakihitaji sisi.
Ndio. Starboy Allan Okello.
Sasa unamzungumzia Starboy tena. Wewe jamani, wewe unataka nimchamu Starboy.
Kuna watu
Starboy. Eh?
kuna timu ilituma ofa.
Starboy. Timu imetuma ofa, hapo hiyo timu imetuma ofa inataka 10%. Timu inataka 10%. Yaani kiongozi ametumwa akamchukua Okello, yeye mwenyewe anataka 10%. Jamani, kweli kabisa football ni inahitaji hivi. Kwa hiyo tunamshukuru engineer. Unajua vitu anavyofanya engineer, hakuna kiongozi yoyote Tanzania hii ambaye anaweza kufanya. Tuongelee mfano. Nani yule Mangungu anaweza kufanya kama vile kupanda ndege, kuchezea laptop, kuweka vitu kama vile engineer Mangungu anaweza. Mangungu anaweza.
Ali kituo mnaenda kucheza na National Ahli namna
Bila fly. National Ahly na waambia kabisa na watumia salamu. Tanzania hawana mke. Tanzania hawana mke kusema kwamba wakija wanamchukua na kuondoka naye. Pointi tatu lazima zidondoke pale wapi? Kule tunaenda wapi? Sasa tunacheza wapi?
Cairo, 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 Cairo.
Tupo Cairo. Kule tunatoa sare, ila pointi tatu wanaenda kuzidondosha wapi? Ni Amani.
Zanzibar.
Hawana mke Tanzania, kwamba wakija tu wanambeba mke wanaondoka. Tumeamua na tunaweza. Sisi hatupo kwenye maombi ya kusema kwamba timu fulani ipoteze sisi ndio tufuzu. Hatupo kwenye hayo maombi. Sisi tupo kwenye maombi ya sisi kufanya vizuri Young Africa ili tuendelee kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo nakuhakikishia kabisa kwamba Young Africa kwenye hatua hii timu yoyote, na kama kuna timu ambayo inaweza kuungana na timu ambayo tunakutana nayo Al Ahly, waungane. Al Ahly tunaenda kumkamatia nusu fainali.
Naomba nipe nafasi.
Sisi ndio mabingwa wa kombe hili, mabingwa wapya. Yaani ndio tumeamua. Yaani wewe kama hutaki ungana nao. Sijui umenielewa? Yaani kama hutaki kuwa Yanga awe bingwa wa Afrika, wewe ungana nao. Umenielewa?
Unalilizo mapema.
Nakwambiaje? Kama hutaki Yanga awe bingwa wa Afrika, ungana nao. Al Ahly ana mke Tanzania kusema kwamba kila akija nambeba anaondoka naye. Tunaenda kucheza nao kule tarehe 25 eh? Tarehe 25 tunaenda kule nyumbani. Tarehe 30 kuja hapa New Amaan Complex. Na kuambiaje wale labda wasikanyage mboga. Naposema kukanyaga mboga namaanisha kwamba ukipanda meli au ukipanda boti, chini kuna samaki. Samaki ni mboga, labda usiwakanyage. Ila kama wakuja New Amaan Complex, uwanja ambao umeasisiwa na serikali ya Zanzibar kupitia makamu wake nani rais wa Zanzibar huyo huyo Ali Hassan Mwinyi.
Kwa ajili ya Yanga. Nani Mwinyi.
Al Ahly hana mke Tanzania, tunampiga pelesu pelesu. Hatumuombei mtu fulani sijui Kolo ashinde, eti Kolo tena nakosea, sijui nani ashinde ndio sisi tuwe kwamba nafasi ya saba. Tunampiga yoyote atakayekuja Tanzania. Pointi tatu muhimu, tunashinda.
Naomba nafasi, naomba nafasi, naomba nafasi.